What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently here in Malava, this is a relief side of this beautiful mountain. Hata mimi sijui hiyo mountain inaitwaje, but I hear it's in I think Trans Nzoia or something, but where we are is in Kakamega County at a place called Malava. Tuko hapa tunachapa kazi. We are working on a, this is a mega 3-bedroom house. It's mega but it's small. Kujenga ni noma kidogo. So the house is here. The ground was fairly good, and I just want to go around the house. I give you a tour. You get to see the house. You get also to see the planning of the house. We have done what is called partitioning, but before I show you partitioning, let me give you a tour around. Niwaonyeshe tu hii place. This is the foundation. Look at this foundation. You know, when you are building with me, kwanza client alikuwa na bahati. When I was shown a video, nilikuwa naonyeshwa veranda, sikujua wamefanya venye nilikuwa nataka. But look at this foundation. When you are building with me, expect this foundation, as much as it's expensive, but it is something that you live with and you don't regret at the end of the day. So foundation imeshaisha, slab imeshaisha. Sasa mambo iko sawa sawa. Nataka tu niende around the house and then I will be giving you some of the basic material that you need when you are planning to do your foundation. Ndio watu wasiogope. Sawa sawa. So this is the house as you can see. Tumeshapiga hapa, foundation yetu imeisha. Sasa tumeanza, tuko kwa ile, leo tunafanya tu kitu inaitwa setting. Setting ni kuidentify hizi ndio rooms, this and this, hizo vitu zote. So our house has a front porch here, iko hapa. This is our front porch, itakuwa na two pillars hapa mbele. And then we have our sitting room which will be sunken, is here. Ukiangalia hii itakuwa sunken sitting room. Here we go. And then we have a dining here. Dining iko hapa. Wana ujipange kuniambia ni mawe ngapi na simiti ngapi umetumia, foundation stones that is, so that tuambie watu sawa sawa. We have our dining here. The dining is here. Good enough. Maybe I should give you the measurements. Tupatiane, nisaidie measurements hapa. Tuanze na sitting room so that video yetu ikuwe rahisi. Sitting room. The size of the sitting room is ndani ndani
19
19 feet. So that's 19 by 19. Weka hapo
19 by 19.
19 by 19. Hiyo ni nyumba kubwa vizuri. And then we have our corridor. Our corridor nimeweka 5 feet by the way. And then na hiyo 5 feet ni kubwa, yes, but when it comes to finishing ndio mtu huwa anajua si kutupa rada. Sawa sawa. And then we have our dining measures
13 by 14.
13 by 14. Sawa sawa. And then let's go to the master. Our master is on this side. Tuingie tu, master iko hapa. Tupatie hii measurement. Alafu mtakuwa na futi kamba pia tuambie watu the length. Length by width of the house.
14 by 16. 14 by 16.
14 by 16, that is our master. And then it's en suite. Mlango inafaa ikuwe hapa, wamepanga tu because ya setting. Hii tuko na 8 by 7. Is it 8 by 7? Yes, 8 by 7. That is our washroom. And then on this side we have our kitchen. Kitchen yetu inasoma
13
13 by
13
13 by 13. That's our kitchen. Very spacious. By the way, kakiwa kako chini hivi, ukiangalia unafikiria ni ndogo. Wacha uanze kujenga na ianze pia kuitisha pesa. Let's see the other bedrooms. Here we go. By the way, this house we have split the washroom. We have washroom and bathroom ziko kando kando, as you can see. Then we have this bedroom. This is our bedroom 1, 12 by 12.
by 12.
Very good measurements. And then this other, hizi ni Nini kwa Kiswahili tunaita choo, choo na bafu. Tumeseparate.
12 by 12 half.
12 by 12 a half, that is our second bedroom. So you see those bedrooms zinakuwa ziko kubwa vizuri, ukiangalia master kubwa mzuri. And on this house we have a sunken sitting room. Sunken sitting room ni ile iko na ka step kidogo kwa nyumba. That is the choice of our client. Now, mahali akili inanikula ni venye nitaweka hapa pantry. So I'm thinking of doing just little extension, as you can see. Extension ya hii rear porch. Nifanye extension pale kidogo so that nipate pantry ya 7 by 5 na bado nikuwe na nini yangu hapa yenye iko spacious, rear porch yangu yenye iko spacious. So ukiangalia hapo, that is what we have been doing. Ndio hiyo ishafanyiwa setting. I'm just waiting for client to approve. Aki approve, we will do another foundation here yenye inashikanishwa na hii, and then tutengeneze mambo penye kila kitu, hii pantry yetu ikue kwa hii rear porch. Then our window will be there. That one I have cared for everything. It will be an open kitchen. However, I was advising my client, as much as it's an open kitchen, at least tukue tu hapa na kapila kidogo, alafu hii ikuje kuwe kwa hii level ya 1 meter so that we have a serving top as early as now. Tunakuja tunakuwa na serving top yetu hapa. Sawa sawa. Tupatie watu length ya nyumba yote sasa. Hebu nipatie hiyo kwanza. In terms of meters please, alafu na feet. Meters. Soma meters hapo.
Meters 14 half by 15.
Si 14 half, my friend. Ilikuwa 15 by 14. 15 ilikuwa hii. Hii yenye mmeshika 15. Alafu hii ilikuwa 14.3. 14.3 meters. So mtu akiwa na hiyo plan ya 14 by 3 and then your ground iko namna hii. Foundation stones, how many feet? Total of 2800 ndio zilikula hii nyumba yetu hapa. So unaona ground inaonekana iko plain, lakini nayo kuchimba kwenda chini tulienda kidogo, and that is why tulitumia hizo mawe mingi. Sawa sawa. Haya, cement sofa 2800 foundation stones, cement
Cement sofa ni 100 bags.
100 bags. Yes. Hiyo 100 bags umejenga nyumba yako, umefikisha hapa. Alafu, however, I need to tell people that now after this foundation, hii simiti inahitajika kumaliza hii nyumba itakuwa 60 bags peke yake. Believe me you, and I will come here with a report. Foundation ndio huwa inakula ni mingi. Najua client anakaa hivi anaangalia anasema, "Hey, hii kitu inakula." But now when we start this walling, tutakuwa tunatumia 60 bags peke yake, tumemaliza hii nyumba, tumeweka juu. Inaanza kungoja mambo ya roofing. Sawa sawa. So for this house we need a total of 160 bags if you are on similar ground. But unajua huwa zina differ na ground ya mtu. Sawa sawa. So far so good. Team iko hapa. We are hoping that mambo itakuwa sawa sawa, tumalizane na hii project, it come out clear so that people can also get to see it once it's done. It's a big house, by the way. Ukitaka uijenge umalize, sikuambii saa hii, but for foundation I'm not sure if I have the calculations with me, but this foundation will cost you approximately 450. Sawa sawa. Up to that, I say thank you. God bless you. God bless your families.